Ebana huyo mwanadada kwetu kipenzi cha Wakenya, tamuita Demu wa Facebook. Sasa hivi anaenjoy maisha pale Dubai Dubai. Je, wewe mara yako ya mwisho juu umekuwa mfadhuli aina hivi, una hate yani? Yaani umekuwa hater wa Demu wa Facebook, umeenda wapi mbali? Hata Mombasani hapa hujafika. Kazi ni kumchukia mtu because anaposti pale yako Dubai. Sasa unasikia wivu sasa kwa nini? Lakini kabla hao, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare hii video. Usipitwe na haya.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
So watu wangu wa power. Hey. Mwanadada wa kwetu ameenda kutembea pale Dubai, anaonyeshana Sunday beaches, pale akienjoy. Tunajua tu style tu ya watu wakitoka hapa ende Dubai, wanaenjoy maisha, wanaenjoy food, wanaenjoy different places pale. Sasa Demu wa FB amekuwa akituonyesha haya mambo, na sana sana pale kwenye kwa mtandao wa TikTok. Amekuwa akituonyesha hivi venye wanaenjoy, wanastarehe tu yani kwa kifupi. Lakini sasa kuna wachokozi aina fulani, sijui wametoka wapi. Sasa hawa wachokozi kazi yako ni hii, kuchokora chokora tu. Wakiona kila kitu Demu wa FB akiposti wanasema muone huyu, sijui amefanya hivi, sijui anajifanya hili. Sasa mimi nijiulize, si kama alituonyesha akiteseka, mbona asituonyeshe sasa hivi akitabasamu? Mnasikia wivu kwa nini? Mnamuonea gere kwa nini? Haya ni mambo hayafai hata kidogo. Sasa hivi tunafaa kumcelebrate. She is a queen, she is a game. Just imagine yeye tu tuko nayo hapa kwenye Eastern Central Africa. Wanasema hapo yeye sijui kienyeji ni kienyeji. Sasa wewe nani amekuuliza mambo ya kienyeji? Akuwe kienyeji asikuwe kienyeji. Sasa wewe unataka kumpeleka wapi? Jione wewe. Unamuongelea mwenzio na hujajiangalia wewe binafsi. Kumbe wewe ndio kienyeji zaidi kumliko. Kazi ni tu wivu wivu tu, sijui amefanya hili. Tuache hayo. Hao ni mambo ya upuuzi tu. Si tufurahie mwanadada wa kwetu ameenda pale kutembea, anafanya kazi vyema. Nyota yake imeng'aa. Mahali yapo sasa hivi si mahali alikuwa mwaka uliopita. Mwaka uliopita alikuwa anateseka, sasa hivi hateseki. Tunafaa sana kwa sana tuweze kumwambia heko. Heko dada, hapa umefanya vyema, hapa umefanya vizuri, mambo yako inang'aa, mambo yako inaendelea vyema. You know? Tusikue kila saa ni madharau dharau tu, sijui kafanya hili kafanya li. Tulieni. Huu sio wakati wa kufoka nanyi. Mnafoka kila siku. Huyo amefa. Siku gani sisi wa Kenya tutaweza kuwafurahia ya wenzio? Kazi ni kuteta kuteta tu. Yaani ukiamka unapata mtu pale kwenye, sijui, tulieni, pause, pause, pause. Sasa hivi ni wakati wa kusupport talanta za hapa nyumbani. Tusisupport talanta za nje, tusupport talanta za wapi? Hapa nyumbani. Wakenya tuinuane sisi kwa sisi, tuweze kupelekana the next level. Lakini ingekuwa kila siku ni sisi kufoka kusema haya sijui huyu si tutaangushana wasanii. Unapata sasa msanii wa Kenya anapiga msanii mwenzake hapa nchini Kenya. Najiuliza sasa, huu si ni upuzi? Mtu wako na followers watatu, lakini ameanza kupiga Demu wa FB ambaye ako na 1.5 followers pale kwa TikTok. Anamwambia sijui analinga. Najiuliza hata kama ni attention bana. Si hawa ametuzoea? Ametuzoea sana.
Hiyo sio mambo ya kwao, tabia mbaya za kwao. Wanafaa kuwa pale wakisupport na kuinua talanta za hapa nyumbani. Watu wangu hapa, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya. Kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare hii video. Watu wangu hapa, jina langu ni Anthony Jenga, tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.